Talk.
E bana, tuko kwenye time au zama ambazo tunafanya vitu vingi sana kwenye upande wa social media. Leo hii mimi nikiamka asubuhi nita post outfit, siku yangu imeendaje na vitu vingine kama hivyo hapo. Na mwisho wa siku lazima tupashane habari dunia vile the way inavyoenda. Na sometimes wakati mwingine bando likikuishia, kuna namna tunasema da, leo unajua sijajua kwa Mange kule kuna kitu gani, yaani unahisi kuna taarifa ambazo zitakupita, na kwenye huo sasa taarifa kukupita, tunaposti vitu vingi sana ndani yake. Na kabla tujaendelea mbele, jina langu bana, mimi naitwa Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie, na hii hapa ni The Real, lakini siko peke yangu, niko na mrembo.
Mimi naitwa Khadija Mzee, hata ubaden buji sina.
Wache jamani, sawa jamani, so shida zako kungwi Khadija Mzee huyu hapa jamani.
Ni Mswahili. Ah, yule Mswahili wa ndani ndani. Ukungwi siutaki. Kaila, unapenda sana kuniambia ukungwi.
Amna sasa Bi Khadija, Bi Khadija, mbona unakata?
Kwenye vitu vya kuposti ambavyo wewe umeanza hapa kuzungumzia kuposti posti, moja kati ya watu ambao unaweza ukajua siku yake imeendaje kuanzia asubuhi mpaka anapoweka kichwa chake, Kaila Medi.
Hapana. Mimi I do choose wewe uone kitu gani, na ndio maana utaona labda most of the time na post tu niko kazini nimemaliza.
That is what I said. I didn't say it true, ni kweli ama sio kweli, lakini kwamba nikitaka kujua siku yako kama wewe ulivyotaka mimi nijue, naijua siku yako kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Okay. Inawezekana usionekane, lakini sio kesi.
Haya, waambie watu wa Real Talk.
Kwenye The Real Talk bana, leo tuna kitu kimoja ambacho mimi wakati mwingine waga kinaniulizaga, najiulizaga hivi kwamba mchongo au sio mchongo, lakini is this right or it's not, lakini mwisho wa siku nakuwaga nabaki katikati. Juzi kati hapa nilimuuliza mwana mpenzi wangu au ndani wangu wa ubani, naye nilikuwa naye, nikamuuliza bwana, mbona
Kumbe unaye. Kumbe past tense ghafla. Jamani mimi jamani, si kama hujaenda mbele. Yaani ni naye. Nilikuwa naye. Myashike hayo mambo. Naomba utuambie mada.
Sawa, ni kuhusiana na swala la kupostiana kwenye mitandao ya kijamii.
Ukamuuliza nini?
Ni sawa leo hii kumposti wa ubani wa moyoni wa ndichi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok na hata WhatsApp status? Ni sawa kumposti mwenza wako Hadija? Mbona hatumuoni?
Mimi sasa kwenye hii mada kwamba ni sawa au sio sawa kumposti mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano kwenye mitandao ya kijamii. Hapo sasa inategemeana.
Okay.
Tuangalie faida, tuangalie hasara. Maanake wewe unavyotaka kulifanya jambo uliangalie faida na hasara. Japo moyo ukipenda. Hizo faida na hasara hizo.
Watanzania jamani, unajua kuna namna, kuna pendo unaweza ukalipata la kijana mama mkwe, ukasema jamani, nyie watu ukataka kuwasimulia, ukaenda Insta live, oya napendwa, lakini tuendelee.
Kwa hiyo kwenye faida na hasara, ndugu yangu, mimi ninavyoona kwenye kumposti mwenza wako, mpenzi wako, mimi cha kwanza nitaangalia ili penzi letu lina muda gani.
Okay.
Habari ya kwamba penzi lina wiki tu, umeshabeba na mimba, kitu kizito, utapigwa na kitu kizito.
Yeah. Yuko online mbe picha ya baby.
Sio picha tu. Yaani ujue hivi vitu, japo wanasema kwamba mapenzi mnaweza mkakaa kwa muda mrefu mkaachana sijui ni nini. Lakini wewe wiki moja au wiki mbili mwezi umetuonyesha mpenzi huyu. Haya, amekupiga na kitu kizito, unaanzisha jengine nao kwenye wiki moja tutaanza kukuhesabia.
Okay.
So to me nadhani kabla ya kumposti au kuweka wazi mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hapo mimi naanza kuangalia kwanza muda wa ili uhusiano letu kabla ya kwenda mbele.
Okay. Okay. So kwako wewe kumposti baby kwenye social media sio issue as long as ule muda ambao wewe unadhani uko comfortable nao miaka miwili mitatu, then nitamposti.
Sasa mimi kwenye muda ambao niko comfortable nao ni muda ule ambao mpaka tumefikia kwenye ndoa. Akiwa mume wangu nimemposti. Huyo mtamuona huyo.
Wacha we baby habi.
Nah.
Okay, so okay, I like that. Mimi pia naweza nikawa naungana na wewe kwenye hilo swala la kwamba okay, labda pengine mpaka wanasemaga oh my single ladies, oh me I'm single until umeona hichi kidole kina pete, ndipo nitakaposema kwamba okay, nimweke dhahiri shairi mtandaoni. Lakini kwenye upande mwingine ambapo pia nadhani Watu siku hizi wanaposti sana wenzao, which is not bad as long as wewe uko comfortable, unaona kama huyu bwana, mimi sasa hivi watu wanataka waelewe kwamba huyu ndo ambaye usingizi wangu wa rohoni, it is totally okay. Lakini kwa upande mwingine ambao sasa narudi kwa watoto wa kike. Unajua inapokuja kwenye swala la kupostiana kwenye mitandao ya kijamii, mwanaume anaweza akaanza kubalehe, akaanza kama ndo ana simu ya kuonyesha mahusiano yake mpaka atakapotaka kwenda kuoa.
Yes.
Sio issue. Sana sana tunasema unaye anabadilisha mademu, alafu kuna ile kwamba he's a man, he's a guy.
Yes.
Lakini sasa tuna watu ambao tunawafahamu toka tunakuwa mpaka sasa hivi walivyo, pengine hawajaingia bado kwenye ndoa. Kuna namna ambayo tumeona the way mahusiano yao yalivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna namna ile kwamba unaambiwa dada anakitembeza, sijui ni kauli nzuri kuitumia, lakini kuna namna ambayo unasema dada naye. Afu mbaya zaidi kuna namna ile kwamba wanaume the way wanavyomchukulia ni kama sasa ndo kwa mfano mtu ambaye anamdate naye sasa hivi ambao tayari alishamweka wazi muda mrefu labda mahusiano yake ya nyuma, kuna namna ile kwamba nakula makombo yule, which is not right, kwa sababu at the end of the day ndo sisi sasa tunarudi sasa watoto wa kike. Ndio maana nikasema yani kwamba kwa wewe mdada, kabla hujaamua kumweka wazi mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii, angalia kwamba the way watu baadaye watakavyoamua kukuhesabia. It's not bad kumpost, lakini pia napo kuna upande mwingine lazima uangalie na posti nini.
Kwa hiyo bila kupepesa macho, unachokisema Kaila ni kwamba kwenye kupostiana mahusiano kwenye mtandao wa kijamii, ambaye atapata faida zaidi ni inamfavor sana mwanaume kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke yeye atahesabiwa kwamba ametoka na fulani na fulani, yani inamshusha.
Mwanaume.
Hiyo ndo maana halisi kwa kile ulichokisema.
Yeah.
Lakini pia tukiendelea hapo hapo kwenye mambo ya kupostiana Kaila, tukiangalia moja ya hasara zake,
Okay.
ndugu yangu, kama ile uhusiano ulikuwa unalipenda, utakapoliweka wazi ndipo atakapotokea sijui nani nani kutoka huko Makunduchi, sijui kutoka Mtambo, hata ujui, utapata taarifa za mpenzi wako.
Okay. Okay.
Sasa inaweza zikawa taarifa nzuri au mbaya.
Au mbaya. Okay.
Taarifa zikija nzuri, utaona he, alhamdulillah, nimeanza kumjua mpenzi wangu ni nani, na kumbe na date na mtu ambaye sahihi.
Alhamdulillah. Okay.
Rafiki yangu, zitakuja taarifa za mpenzi wako ambazo kimsingi hutaamini.
Okay.
Kwa hiyo
Fulani alifanya hivi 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 hivi, alidate na huyu huyu, taarifa ambazo pengine
tena sio kwa maneno, zitakuja na picha. Wewe si umeweka mtandaoni? Watu sasa hivi anakuingia DM huko kwa ulipoposti.
Okay.
Anakwambia huyu mpenzi wako ndo huyu, anajifanya kama hajamjua.
Okay.
Anakuza ndo huyu hapa anavyokutumia, anatumia yuko na mtu mwingine. Kama mdada yupo na mwanaume, kama mwanaume yupo na mwanamke.
Okay. Okay. Sema kuna kitu ambacho watu wengine ambao hawakielewi. Kuto kumposti mpenzi wako haimaanishi kwamba mapenzi yako ni asiri, ila tu umeamua kuyaweka private. Kuna mtu anaweza akasema huyu naye anajificha ficha. Hapana, sifichi. Mtu ukija ukimuuliza kwamba una date, anakwambia ya, na mtu wangu, lakini tu sijaamua kumweka public. Lakini kuna wale watu ambao unajua na mtu wake, kwanza hamposti, na hata ukimuuliza mna date anakwambia si date. Hiyo kitaalamu inaitwaje?
Sasa huyo nadhani huyo sasa nadhani huyo tusimzungumzie hapa, kwa sababu huyo ni mtu fulani tu mjanja mjanja, tapeli wa mapenzi. Kwa sababu kama tunakujua wewe una date na mtu fulani, okay, umeamua kuweka private kwenye social media, it's fine, lakini kwenye real life tena unaendelea kumkana, why?
Okay. Okay. Okay.
Labda kama umeulizwa kwenye vyombo vya habari ukasema hapana, si date naye, tutaelewa kwamba hamtaki hiyo vitu vingi. Unajua Kaila, tukiendelea hapo hapo nitataja hasara nyingine Kaila ya kuweka mahusiano yako in public, yani kwenye mtandao wa kijamii.
Okay. Yeah.
Rafiki yangu, ukiweka mahusiano yako kwenye mtandao wa kijamii, ukiachana na kwamba watu watakuhesabia, maana inawezekana sio kwamba eti wewe ndo umefanya sana kuliko watu wengine, lakini watu wengine tunakuwa hatuwajui sisi, hatujaona.
Okay. Yeah. Yeah.
Wewe umeweka, kwa hiyo sisi tunaweza kukuhesabia.
Hawezi kuhesabia kwa mtu ambaye sijai kukuonyesha.
Umeona? Siwezi kukuhesabia. Lakini hasara nyingine mimi ninayoitazama pia hata kimaadili, kama mtu hajaenda nyumbani kwenu kujitambulisha, kama mtu yani kimaadili sio sawa, yani lazima turudi kule kule kwamba okay, huyu ni kama nani.
Yeah. Kweli. Yeah.
Kwa sababu mimi nakumbuka enzi za ukuaji wangu, mimi marafiki zangu ni wa kiume mpaka leo, lakini mwanzoni kwenye ukuaji wazazi walikuwa hawakuelewi, hey, rafiki yangu wa kiume, yani amekuja rafiki, huyu nani?
Wa kiume.
Rafiki yangu. Hakuna urafiki kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, hakuna.
Mtoto wa kike na wa kiume. Yeah.
Kwa katika vile kimaadili, wewe uweze ukasema eti mimi huyu ni mpenzi wangu. Mpenzi wako vipi?
Kwenye yale maadili tukirudi, sio sawa, tunavunjia heshima wazazi wetu, watu wanaotuheshimu. Yaani kuna vitu fulani hivi tu mtu anaona, he, umemwona mtoto wake fulani? Maana hizi simu wazazi wetu wanazo, wajomba zetu wanaona, he.
Wako Instagram. Na wakati mwingine mimi nadhani kwenye faida sasa ya kuto kuposti mtu wako kwenye social media iko hivi. Kuna vitu vingine, Khadija, vinakuwa ni vya kwako binafsi, yani kwamba hichi ni cha kwangu. Kuna vitu ambavyo unaamua kuchoose kushare. Kwa mfano kama mimi, wewe umeniambia kwamba unaweza Kaila, mimi nikakujulia, nikajua siku yako ilivyo. Of course mimi nikiamka asubuhi nitapost niko ofisini, najiandaa naenda kushoot, nitashoot, nimemaliza hapo. Na siku yangu pengine itaishi hapo na usijue behind the scene huko kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Kuna zile vitu vingine ambavyo una choose kwamba hichi ni cha kwangu. Pengine hakuna mtu ambaye anakijua. Na it is very nice, unajua wakati mwingine kuna namna ambayo utaenjoy maisha yako ya mahusiano low key. Mtatoka out on dates na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa inapokuja kwenye swala sasa, kesho kutwa labda mtu nakuona kwamba yuko na mtu fulani, of course utakuhesabia, lakini kuna zile ambazo unasema kwamba unajua nini, huyu ni wa kwangu, hichi ni cha kwangu, na I'm happy kwamba watu wengine hawajui huko nje. Yani taarifa zinakuwa hapo binafsi. Unajua ushai kumuona mtu anapita barabarani, unajua kila kitu kumuhusu yeye. Mahusiano yake, kazi yake na vitu vingine ambavyo unasema sasa huyu mimi kila kitu chake nakijua, anemdate nakijua, na bado connection hazijavuja.
Kazi yake.
Zikivuja sasa mpaka utupu wako ameuona huko kwa Mange Kimambi, huko siku nani, vyote unavyoviona, which is not right wakati mwingine. Na kama haitoshi, lakini pia mimi nilishai kuwa kwenye situationship na mtu, na kwa bahati mbaya sana it was a long distance, na kwa bahati nzuri
You are on this podcast, Real Talk, my friend.
I am exposing myself. Kwa bahati nzuri that guy alishai kuja, ilimbana, lakini baadaye akaamua kuja kusema. Akaniambia, Kaila, huwezi amini nimetuma picha kwa marafiki zangu ambao yani ambao sasa wako Tanzania, ambao sasa wana Khadija, naomba uniache. Kwa marafiki zangu, yani kupata ile taarifa ya kwamba huyu ni nani, wapi, yani anafanya vitu gani. Lakini mwisho wa siku aliishia tu kwamba hakuna mtu anajua mtu gani alikudate, wapi una hang. Yani taarifa alikosa, ikabidi sasa arudi kwangu kuniambia, unajua Kaila, nilienda kwa watu fulani marafiki zangu nikauliza, sana sana watu walichoniambia, demu wa Wasafi huyo, chana naye bwana. Lakini mwisho wa siku akawa hana majibu kamili kwamba labda pengine watu wangu no date, yani which is very nice, kwa sababu wakati mwingine sio lazima kila taarifa zako ni exclusive.
Share kumdate nani na nani na nani. Moja kati ya danilia wakati nasoma soma mtandaoni, baadhi ya hao watu ambao wanadeal na mambo ya mahusiano wanaandikaga andikaga ma social workers, sijui wanaitwa kina nani hao, whatever. Moja kati ya article ambayo niliisoma ilikuwa inasema kuficha mahusiano yako kutakusaidia pia kukwepa that influence ya nje. Hivi unajua unapoweka uhusiano lako wazi labda kwenye social media, itabidi sasa muishi kuplease watu. Kuna muda you can't decide kwamba no, mimi sitaki kitu fulani, labda utagombana, umegombana na mtu roho yako inakuuma, lakini unaona sasa hawajatuona tumeposti muda mrefu, tutafanyaje?
Muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo uhusiano lako linakuwa wewe unaishi kwenye uhusiano ambao yani ni force ya nje, not you. Kila unachokifanya una nini, kuna ushauri wa watu wengine kwamba no, hapo sijui nini nini, hapo sijui nini, yani mahusiano lelelele, vitu vinakuwa nyingi, kelele nyingi sana. Alafu kitu kingine Kaila, watoto sisi wa Kiswahili, sijui ndio watu wa pwani, sijui ni nini, hasad, husda.
Wache husda.
Yani unavyoweka yule mtu unayemweka pale, sio kwamba wewe peke yako umekiona, sio peke yako unakiona kizuri, kwamba wewe ndio una jicho zuri peke yako. Kila mtu ana jicho lake, naona he, ningekaa mimi pale.
Jamani.
Ushakuona wale watu wakwambia pale nilitakiwa kuwa mimi pale.
Alafu kaa tunaendana hivi.
Yani ukitizama unaona ningemuedit jeke. Kwa hiyo kuna zile hasdi hizo husda, yani unakuta penzi lako linafika ukingoni kwa sababu tu ya umeposti, ndugu yangu Kaila kaenda kukuvunjia nazi. Upo nakwambia tena ulivyokuwa ni mnataja mpaka majina yes, nini?
Jamani. Jamani, sema japo ukiangalia kwa upande mwingine kwa faida sasa. Hadija maybe labda kwa sababu hatujawapata watu wa kuwekana wazi. Maana tukasema nyie hamjampata wewe wa kukuweka Instagram afu caption ndefu imejaa kama ya Jimanara kwa Zailisa.
Hujampata.
Wewe unaijua hiyo?
Maana My friend.
Yaani kuna namna tu you feel nice mtu wako kama akikubrag, unajua ile, "I wanna brag about it. Hey, I wanna show you off." Kuna namna ambayo mtu wako akikuweka wazi dhahiri shahiri kwamba jamani, huyu ndo wa ubani jamani, ndo usingizi wangu, kuna raha yake.
Huyu hapa huyu.
Lakini sasa ndo tukagombana kufuta yale matukio. Maanake sisha posti Valentine, nisha posti kwamba tayari sisi tunapendana na vitu vingine hivyo hapo. Sasa kwa sababu mkishaachana ndo kuna this day nilikuwa nimeingia kwenye TikTok fulani hivi. Kikawaida huku ukienda kwenye TikTok na YouTube watu couples waga wanaanzishaga hizi, kunakuwa na couple afu waga wanakuwa wanapost kama wanakuwa na vlogs na vitu vingine kama hivyo hapo.
Nani yao, yes.
Sasa ukishakuwa umefuatilia zile, kwa sababu watu wanaamka pamoja, unawaona the way wanaenda shopping, the way wanavyocheka, wanaongea, yani maisha yao wanayaweka huko. Hata time ambayo wanapokuwa wanaachana inakuwa huwatendei haki watu kusema tu kwamba oh, unajua mimi na fulani tumekaa tumefikiria kwamba tuachane. Haiwezi kuwa rahisi hivyo, kwa sababu kama wewe ulishare asubuhi mnavyoamka, usiku mmelala, na of course kwenye baadaye mnapokuja kuachana, msije tu mkageneralize kwamba unajua nini, sisi tumeona kama kuna mambo yameachana.
Tumeachana.
Ah, ah. Kama ilivyokuwepo kwenye vlog mnatuambia kwamba tayari no, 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 tumeinvest muda wetu, akili yetu kwenye uhusiano lenu.
Amna. No, no, no. Sisi ndo ambao tumetaka kuwafanya nyinyi muinvest. As for now, we are not mimi kiukweli, kama ningekuwa ni mtu ambaye na posti mahusiano yangu mtandaoni, kama hiyo chapter nimeifunga, bro, the chapter ni end is the end. Yani hiyo ni the end, nafungua chapter nyingine.
Really?
Yes, kwa sababu si umeamua kama ulivyosema mwanzo. Ukitaka kufanya kitu, fanya katika maamuzi yako mwenyewe. Kama umeikubali hiyo influence ya kupokea nje vitu vya watu ambavyo waendeshe mahusiano yako, kama umekubali wewe kupata hasadi hizo, watu wakuone hizo husda, chuki, kama umekubali wewe kukosa heshima, yani watu wakuone tu kwamba oh bwana, mimi sina maadili, it's fine, I'm doing this. Ukifunga hiyo chapter, don't look back. Usianze kufikiria nani atawaza nini, sijui atafikiria nini nini.
Wacha we.
Wewe yabebe kama yale hasara ambayo ulikuwa unaona zipo, wewe ukaona hii kwangu ni faida.
Okay.
Piga moyo konde, jipige kifuani, sema I got this my friend.
I got this.
Kwani wewe watu wangapi bwana wameshaamka asubuhi, watu walikuwa na uhusiano miezi mitatu, kesho yake anatupostia mtu mwingine, na tuliwafanyaje?
Jamani.
Tuliwakaba.
Kweli sema kuna namna tu ambayo of course labda kwa sababu ulishaiweka kila kitu public, na mwisho wa siku mimi nadhani pia napo kama umeshindwa kabisa kusema kwamba unajua nini bana we, penzi kikohozi Hadija, wakati mwingine unaweza ukapendwa na mtoto wa mama mkwe ukasema hata sijalificha.
Yes. Kaila, kuna siku mimi mwenyewe nilikaa nikasema, Mungu Baba, sijui nimposti. Yaani mbona vimekolea nazi? Kila nikitizama naona, ila kuna muda sura ya mzee mzee inanijia.
Wacha.
Nikaa kidogo namuona mama Hadija. Hey, nikikaa hivi naona mimi ni dada na mdogo, naona Mwajuma huyu hapa Mwanaisha Isa.
Na mdogo.
Ila nasema jamani, huyu mtoto wa mama mkwe.
Mbona kama penzi limekolea sana.
Niliona nilichoona nilichoweza, nikapiga tu si mama. Mama sasa wa kaka. Mama shikamoo, nimekukumbuka.
Wacha.
Asante. Mama watu wanauliza asante ya nini? Kumbe yani nimeona sasa kuposti siwezi, bora tu niseme asante.
Umempigia mama mkwe.
Ah, Kaila chukua hivyo vitu.
Shoga yangu, mbona hiyo mpya nitakuuliza baadaye. Mama ya nani yule ninayemfahamu ama nini?
We.
Sawa, lakini sasa ndo tunarudi pale pale. Bi Khadija, kama umeshindwa kabisa kusema kwamba unajua mimi leo hii siwezi ili huba langu, choose what to post. Mi nadhani hakuna kitu sio kitu kibaya leo hii kumposti mwenza wako kwenye upande wa mitandao ya kijamii, lakini unapostiaje, unamposti vipi? Kuna watu wengine unawakuta mtu anapostiana, wanakisiana. Inawezekana wewe mzungu unajua inawezekana kwamba mi unajua bana, kwanza mimi mzungu alafu bongo bahati mbaya, hizo mambo yani kwangu kawaida, mimi nitamposti mtu wangu. Choose what you want watu waone, angalau ule usiri ubaki. Yani leo hii mimi nikiamua kumposti mtoto wa mama mkwe, labda sio mbaya. Kuna wale watu ambao tunaposti mkono, kidole, tuko dinner date, labda amekupa zawadi.
Ah, kuposti mkono na kidole jamani, sura hana.
Yani kuna namna ambayo haumuexpose sana, haujaexpose sana. Watu wanajua kabisa kwamba uko kwenye mahusiano na unayaheshimu. Lakini sasa yani hauiweki. Kuna watu, sitaki kutaja majina, Unakuta jamani video wanakisiana.
Sasa lakini pia hiyo inategemea, kuna watu hao tusizungumzie tu, kuna watu general, watu pia watuelewe. Kuna ma celebrities. Unajua watu maarufu, tayari wao ni maarufu, watu wanapenda kuona vitu vyao.
Okay.
And to give extra chills, hizo chills na nini na nini ni kawaida.
Okay.
Yaani wao, mfano mimi nikimwona mtu maarufu anakisiana na mpenzi wake, naona sawa tu, kwa sababu washafa, manake kwenye video vile vitu wanavyovifanya.
Sawa, mi nacho nadhani hapo kidogo Hadija nitakizana na wewe, kwa sababu hata huyu mtu maarufu naye ana wazazi, hata huyu mtu maarufu naye ana watu ambao baadaye watakuja kumwangalia, lakini mwisho wa siku pia napo kuna watu ambao wanaelewa kwamba hili ni penzi, lakini kuna maisha yako binafsi ambao watu wanakurespect.
Sasa watu maarufu, mi most of the time ambacho nakionaga, unakuta hata kwenye mahusiano yao pia unakuta ni biashara pia ina involved ndani yake. Yaani unakuta yeye ni brand kubwa, kwa hiyo unakuta akifanya tukio fulani, anaenda unakuta anapata, yaani kuna kitu labda anakitangaza, kuna kitu kinamfanya anazidi kuongeza, amekaa zake anataka kutoa mziki wake labda.
Okay. Okay. Okay.
Anaona okay, sasa hivi watu wanataka nini? Kwa sababu ndio vitu wanavyofanyaga. Sasa hivi watu wanataka nini?
Okay.
Okay, wanapenda kuniongelea kwa kitu fulani. Yaani nikifanyaga kitu fulani watu wanakuwa na tension. Anafanya hicho kitu, ana kiss, kuna wasanii wengi maarufu, anaweka mahusiano yake hadharani. Labda alikaa tumjue hata na date na nani, lakini ameweka uhusiano wake hadharani chwa, afu anakuletea movie au anakuletea ndio hiyo kazi yake mpya.
Okay. Okay.
So kuna watu usiige tu. Hapa naenda kwenye kwamba wewe usiige tu, ambaye umekaa Instagram, umekaa TikTok, sijui wapi, kwa sababu unamuona msanii fulani maarufu anakuvutia, ameweka wazi.
Okay. Sawa.
Tena wewe Juma na ndugu yako Amina Kadala mnazoana tena chua, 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 chua.
Sawa, Hadija, mimi bado haijaniingia akilini. Tunarudi pale pale. Kwa mfano, kuna matendo ambayo mtoto wa kiume akiyafanya it is totally okay. Ni Bob Sai, ni mwanaume, ni anaeleweka. Lakini kwa watoto wa kike,
Sema unamtaja sana Bob Sai, watu watakuwa wanajiuliza kwani Bob Sai nani?
jamani, mkaka handsome yuko hapa pembeni yetu, kuna namna hivi anazingatia uwepo. Anyways, what I'm trying to say is, hata kama wewe ni mtu maarufu na vitu vingine kama hivyo hapo, kuna ubinadamu, kuna utu, kuna wewe sasa ndo kama wewe mwanamke sasa hii itaku affect. Sitaki tuanze kutaja majina ya macelebrity wa kike ambao tumeanza kuona wakibusiana, wakinaniliana huko kwenye social media, na sasa hivi impact ambayo inawaletea ni kazi kweli, ni maokoto, kuna time waliyaokota. Lakini mtu ukija ukirudi unakuja kumwangalia, fulani toka miaka ya 90 na tulikuwa tunamuona. And this time around tumemuona na mtu fulani. Yaani kuna namna bado hata kama itaonekana kwamba wewe una fake labda pale unaigiza, lakini kuna namna ambayo bado itakubakisha kwamba unajua nini? Huyu mtoto wa kike bana akaanza kumkiss toka marehemu Kanumba mpaka sasa hivi.
Rest in peace.
Maki kabidi kwanza nimtaje marehemu, Mungu amrehemu. Kuna namna tu yani, alafu sasa kuna maisha baada ya hivyo vitu vingine vyote ambavyo sasa watu hiyo ndo tunasahau. Hadija, wewe ni mtu maarufu, na mara nyingi sasa kwa bahati mbaya sana hawa ma celebrity wa kiume ambao sasa wanatutumia kwenye kiki, inapokuja kwenye time ya vitu serious, kwenye ndoa, si kwenye nini, huwa haoni Hadija.
Tutazama sasa hivi ametuangalia muda mrefu, anaona kwani wanasema yani msanii maarufu, yani msanii sawa, yani mimi mwenyewe sawa.
Okay.
Wewe unaonaje kuweka mahusiano yako ya kimapenzi hadharani ni sawa kwenye mitandao ya kijamii? Sio hadharani tu, upo zako labda umechill. Kuweka kwenye mtandao wa kijamii unapostiana, unamposti, alafu sasa wanawake, mwanamke yani akiona postiwi yani anipendi. Mbona mimi naona gani wengi tu yani hapo kwa posti anipendi. Kwa nini aniposti? Itakuwa anafanya vitu vyake. Itakuwa sijui ni dada yangu, inawezekana anakulinda na mabomu ya Hiroshima. Yaani wanawake nadhani mimi wengi sijui wao wataniambia. Wao watatuambia kwamba mwanamke ukiwa hupostiwi na mpenzi wako pia inakubadha kiasi gani, Kyla?
Hadija. Mimi niseme tu labda sijapata hilo penzi la kuwekana wazi. Na sijaamua labda pengine, lakini pia napo sio vitu vyangu, lakini siwezi nikasema hapa nikakaa kwamba sijapenda kupostiwa na mpenzi wangu. Kama tuko kwenye level ya ndoa huko pengine, I want to be posted. I want my guy or my husband to be proud of kwamba you know what, I'm dating this. Yani it feels nice. Tusikatae kwamba leo hii eti kupostiana ni kitu kibaya, no. It feels nice pale unapoona kwamba mwanaume wako ana appreciate na kwamba anataka dunia ijue kwamba bwana yeye hapa ndo.
Kwani hawezi kukupenda huku hivi? Yaani wewe huwezi kuona kwamba mwanaume wako anakupenda without posting you?
No, wakati mwingine ni kwamba no, Adija, kuna namna tu, ni kama harusi leo hii. Kwani harusi tungesema tu basi tukae chini tu wenyewe tuitane watu wawili.
Hivi na wewe ni wale watu ambao harusi mnataka nakwambia mkae mbele.
No, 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 no. No, mimi ni yule mtu ambaye kwenye swala la harusi ni Shiva awepo, mpiga picha mzuri, gauni langu liwe zuri, makeup yangu iwe nzuri. Tukae hapo nje, mimi utanioa vizuri tu. Lakini makeup yangu iwe on point, gauni yangu iwe nzuri. Barabarani tutaoana.
Au sio?
Sina neno. Ila unajua kwenye issue swala sio tu kupostiana, kuna wenza ambao hata hawafollow. Mimi nishakutana na kichuma fulani hivi hata
Jamani, ni sad story.
majonzi.
Anyways,
Kuna watu Adija hata kukufollow hakufollow. A comment hata like.
which no, those are the minor things kwenye mahusiano.
Kwa nini? It's not, Adija, it's not.
Yaani mimi kuna watu naelewa, watu ambao tupo kundi moja, tunyoshe mikono. Watu ambao we don't follow each other but we love, yani we love each other. You show me love, I love you. You don't follow me sijui Instagram, TikTok, sijui wapi wapi. Tuna uniposti status sijui nini nini. Naelewa as long as hivi quality ya mtu kujua anakupenda ni kukupost.
No, yani mimi I don't mind not being posted. Yani I don't mind, sina neno. But napenda kupostiwa ikifika kwenye level hiyo ya mahusiano, yani kwamba tuko mimi na wewe ni mtu na fiancé wake au mtu na mume wake. I want, in short, kwanza in fact tunaweza tukawa tunatumia akaunti moja.
Ha, zile akaunti zetu.
Niache.
This is a real talk na tunazungumza mada hii hapa ya kwamba wewe unapenda ama ni sawa kuweka mahusiano yako ya kimapenzi hadharani. Na kama unavyotuona tumependeza kweli kweli, na tumependeza kutoka Juju Infusion ambao wako pale Kinondoni MK kwa nguo za aina zote.
Yes.
Mdada unataka kupendeza, kuvutia, unapita pale dukani.
Dukwani, asante.
Aya, unapita pale dukani kwake, unachukua nguo kali, unataka kumnunulia boyfriend wako ambaye baadaye ukitaka kumposti kwenye social media aonekana sio naye nao unaposti mtu jamani, mtu hajavaa akapendeza. Kamnunulie vitu mtu apendeze. Pale Juju kamnunulie cargo pants yake, t-shirt kali, nini raba, mtie. Unavomposti watu wanasema tunashukuru.
Namna hiyo.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, tunashukuru umetuwekea mbuga, yani umetuwekea matangazo. Kwa sababu unapomposti mwenza wako ni unamtangaza.
Okay.
Mtu mwingine alikuwa hajamuona, unaona kumbe ana kitu.
Okay.
Okay. Kwa hiyo unamfanyia promotion mpenzi wako.
Na ndivyo hapo mnajuana. Okay.
So kama uko ready kumpromote mpenzi wako.
Okay. Sema tupostiane bana, tupostiane. Ni posti kwani shingapi baby jamani? Kwani kwa ubaya huo?
Okay, na sasa Kyla, kama ilivyo ada.
Yes.
Ila kwa nini nimetumia neno ada?
Nitaka nikuulize jamani, nitaka nitaje kituo fulani hivi lakini nikajikuta kwamba itakuwa sio sawa.
Zamani. Ndugu yangu.
Kuna namna tu ambavyo kibinadamu, kimwanamke, mimi sio wale watu ambao tunaamini 50-50 kwenye mwanamke na mwanaume. Mimi ni mtu ambaye naamini bwana, mwanamume na mwanamke sio watu ambao wanafanana na hawawezi kucompete. Kibinadamu iko hivyo.
Hata uumbaji.
So hata uumbaji iko hivyo. So wakati mwingine kwenye hili swala la kutaka kupostiana na kuto kupostiana, lazima uangalie kwa upande mwingine, mwanamume inamuaffect vipi, mwanamke inamuaffect vipi. Na mimi mara nyingi sana naangalia inapokuja kwenye swala la mahusiano, sana sana usipojiangalia, mtoto wa kike kuhesabiwa sio kitu kizuri. Lakini tu sio kuhesabiwa, kuna namna tu maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini kuna tamaduni na vitu vingine, culture vibakie kuwepo. Sio muhimu sana kuweka aibu zako hadharani. Maana zile ni aibu, hajakuoa, zile ni aibu, zifiche. Wakati mwingine sio mbaya ukasema kwamba unajua nini, mimi mtoto wa mama mkwe ananipenda, lakini ikabakia tu huku na ikawa fresh na misho mingine zikaendelea. So japo kwako wewe kuna nafasi pia napo ya kufikiria kwamba unajua nini, mi kwangu ni mchongo, haina affect kitu kingine chochote, kwa sababu mwisho wa siku wazazi wangu wananielewa na tunapendana na tunaoana. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaamini kabisa kwamba ikawa sio sawa, itabaki kwako kuona kwamba ni sawa kumposti mwenzako kwenye mitandao ya kijamii ama si sawa. Si tumeongea sana Hadija hapa, eh?
Enjoy your life while you can, my friend. Wewe kama alivyosema Kyla, sio mchongo, sio mchongo, mchongo, mchongo. Ukitaka kufata maadili, fata maadili. Ukiona kwamba Sio maadili, sio maadili, kwa sababu pia watu wengine watakwambia vitu vingi ninavyofanya hapa, nishafanya vitu vingi sana ambavyo tofauti na maadili. Wewe unazungumzia maadili, maadili kitu gani?
Ndo nini kwanza?
Yani so watu tu wa enjoy maisha yao.
Okay.
Wakati una enjoy your life, wewe ndo unajua misingi ya maisha yako, ulijiwekea mipaka, matarajio, malengo. Yani wewe ndo dereva wa maisha yako.
Sawa.
Kwa hiyo endesha gari lako vizuri.
Sawa, mimi bana naitwa Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie, na niko pamoja na wifi yangu huyu.
Hilo sina uhakika nalo. Naitwa Khadija Mzee, this is the Real Talk. Tunakukaribisha kwenye comment section hapo.
Bye bye.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.